Ukipita kwenye bio ya Paula ya Instagram utagundua kitu. Utagundua kwamba hakuna tena biography ambayo inasema Paula Closet. Sawa, eh? Hii inamaanisha kwamba duka la Paula halipo tena. Na ukiangalia hapo kwenye bio yake utakuta tu ameandika Kajala Frida's Dora, na hakuna sehemu ambayo inasema kwamba Paula Closet kama ambavyo tumezoea kuona. Sasa unajua kilichotokea ni kwamba inavyoonekana duka halipo, duka limefungwa, na ndio maana mimi nikasema okay, so okay, siacha nijaribu kufanya utafiti wangu ili niweze kujua kwamba kuna nini basi ambacho kinaendelea, mbona duka tulioni. Na iliripotiwa juzi kati tu hapa kwamba duka la Paula jamani sasa hivi limefungwa, ukipita pale unakuta hakuna kitu. Sasa nikasema so kesi, si ana page ya biashara, wacha tujaribu kuisearch page yake kwenye Instagram tuweze kuona mambo ndo kama yalivyotokea. Page haionekani guys, page hakuna tena ya duka la Paula. Tujui nini ambacho kimehappen, maana hajazungumza kitu cha aina yoyote. Nikaona so kesi, labda page ambazo naingia mimi ni fekero, labda page sio zile zenyewe ambazo ni official. Nikasema okay, wacha basi nijaribu kutafuta katika zile posti ambazo ashawahi kutag duka lake ili niweze kuona. Hii ni moja kati ya nguo ambayo iliwahi kuiposti katika kurasa wake wa Instagram and then akatag duka lake. Mnaona hapo chini kumetagiwa Paula Closet and then hiyo nguo imenunuliwa kutoka Paula Closet and then picha ikapigwa na huyo hapo na viatu vikatoka hapo. Sasa tuna click hii page ya Paula Closet muweze kuona kitakacho happen. Mpaka sasa hivi nothing happened. Kwa kifupi ni kwamba page haipo. Inatuandikia kwamba user not found. Kwa kifupi pia ni kwamba ameifuta hii page na ndio maana haipo hata katika biography yake. Kuna baadhi ya watu ambao walizungumza mapema na kusema kwamba hilo duka wanalihesabia muda tu, hakuna muda mrefu litachukua, na kweli tunaona limeshaondoka na ni kimya kimya. Na inavyoonekana ni kwamba wambea bado hawajapata hizi taarifa, maana yake hii habari ingekuwa imesha trend kitambo, lakini baada ya mimi kufanya hii, kwa sababu mimi ndo mtu wa kwanza kugundua hili, basi utaona jinsi ambavyo utakutana na hii taarifa kwenye kurasa mbalimbali za Instagram. Sasa mpaka sasa hivi hatuelewi nini ambacho kimesababisha duka kufungwa, wakati tulikuwa tunaona mambo yanaendelea vizuri, lakini kuna kile ambacho kuna watu hatujui nyuma, au watu wengi hamfahamu nyuma ya pazia, kwa sababu sisi tunaojua wala hatupatagi tabu sana. Unaambiwa bwana, wafanyabiashara wengi hawa wa online wamekuwa wakifanya vitu kwa ajili ya show off na sio kwa sababu ya wao kupata faida. Mtu anataka aonekane ameenda China, mtu anataka aonekane ana mzigo mkubwa dukani, mtu anataka tu aonekane anafanya biashara ya nguo, lakini deep down wanaumia kinoma noma kutokana na kwamba biashara ya nguo ni ngumu na wengi wanatakaga kuanzia juu alafu wabaki hapo. Sasa wanashindwa kuelewa kwamba wanaonunua hivyo vitu ni hawa hawa, hawanunui kwa sababu wewe tu ni star. No, leo watanunua, watakusupport 1 week, 2 weeks and then wanakutema. Kwa hiyo hiki ndo ambacho kimetokea kwa Paula. Mwanzo watu wengi walimuunga mkono, mastaa walikuwa wanaenda kununua sana, lakini suddenly tunaona miguu ikakatwa, watu wakawa hawaendi tena kama ambavyo ilikuwa inafanyika mara ya kwanza. Kajala ile duka lilikuwa kama ndo la kwake, ila Paula alikuwa ndo yuko pale, wanashirikiana na mama yake kwa kifupi. Lakini pia mnakumbuka kwamba Harmonize ndo alikuwa anatia mkono sana katika lile duka, yani Harmonize ndo alikuwa kama nguzo fulani hivi, na mnakumbuka pia kulitokaga habari za chini ya carpet kwamba duka lilikuwa limeyumba na Harmonize ikakopwa hela, gari ya Harmonize ikaekwa bondi. Mnakumbuka za chini ya carpet. Sasa hii inafanya tuamini kwa sababu sasa hivi hakuna tena mtu, Harmonize ashachukua gari zake, wataweka bondi nini tena? Kwa hiyo mwisho wa siku wanajikuta wanadondokea pua kwa namna hiyo kutokana na ukata uliopo sasa hivi, maanake hawana ile sehemu strong ya kutegemea kwa ajili ya kuchota hela na waweze kuja kuzirundika dukani. Usipoangalia bwana, hizi baadhi ya hizi biashara zinaweza kuwa zinakukata, zinakutia hasara, zinakuumiza, zinakupeleka mbio na hazikupatii faida ya aina yoyote, ila ili mradi utaonekana wewe unafanya biashara, basi ndio faida pekee ambayo wewe utakuwa uko nayo. Juzi kati pia mliona Paula amenunua gari ya shilingi milioni 50 fulani hivi hapo, na akaposti, akajishukuru, akafurahi sana. Mange Kimambi naye akaja akazungumza ya kwake. Kwa wale ambao mliweza kuona Mange alichokisema, alizungumza ya kuzungumza kwamba ile chanzo cha ile gari ilikuwa ni 1 2 3, sio duka kama ambavyo wenyewe wanadai, kwa sababu Paula alitoa oh, okay.
Paula alichotuambia ni kwamba zile hela amezitafuta kwa jasho lake mwenyewe, kitu ambacho Mange alikuja kukikanusha na kusema kwamba lile sio jasho la Paula. Kwa hiyo kulikuwa kuna kitu kingine pale ama kuna chanzo kingine nyuma ya pazia. Lakini ukiachana na hayo yote jamani, nafikiri watoto wa kike pia mna cha kujifunza hapa. Usitamani kila unachokiona, hujui chanzo chake, hujui mtu anapitia yapi, hujui anaendesha vipi hiyo kitu. Wewe unaangalia tu unakuwa inspired, oh, natamani kuwa na mimi na duka na nini. You never know nini ambacho mwenzako anakipitia, you never know hizo pesa anazitoa wapi, you never know anaendeshaje hilo duka lake, hujui stress ambazo anakutana nazo mpaka mtu anaamua kukubali kupata aibu na kufunga hilo duka, basi ujue kuna mengi ambayo yamemkuta ambayo pengine hawezi tena kuendelea kuyabeba.
Kushoto kuna mashemu, kulia wakwe kama wote.
So mpaka sasa hivi Paula hajasema chochote kwa katika ukurasa wake wa Instagram, amenyamaza, haongelei chochote kuhusiana na duka lake, haendelei kufanya promotion. Na kama unataka kuhakiki hili basi ingia katika ukurasa wa Paula wa Instagram, utagundua kwamba hafanyi tena promotion ya nguo na imekuwa ni muda kidogo sasa tangu yatokee hayo. Lakini kwa sababu amesha confuse wa Tanzania kwa hii kiki yake na Marioo, Watanzania wamekuwa hawawazi tena kuhusiana na duka la Paula, lakini wako busy na hiki kipindi ambacho kinaendelea huko katika Zamaradi TV, kipindi cha Behind the Gram pia kimewasaidia watu kutokuwazomea kwamba wamefulia, wamefunga duka, wana hela na nini. So mambo ni mengi kweli kweli. Shilole ana watoto wawili wakubwa kama Paula, lakini anachokifanya ni kuwaweka mbali sana na mitandao, na hii ni kutokana na anaona madhara ambayo Paula na mama yake wanayapata. Kwa hiyo nafikiri wadada wa mama wengine wenye watoto wakubwa, wenye mabinti, wenye vijana, ni vyema na nyie kama waamini, nazungumzia watu wenye majina, ni vyema pia mkaweka mbali watoto wenu na mitandao. Kwa sababu itakuja kuwaletea shida. Mnaona kama haya mambo ya Paula na Kajala angekuwa yanafanyika nyuma ya tent, basi hakuna mtu yoyote ambaye angefuatilia. Hata mimi nisingeposti kwamba Paula hana tena duka lake. Hakuna mtu ambaye angefuatilia hiyo mambo. Lakini wanakuambia umaarufu una gharama, na gharama yenyewe ndo hii ambayo wanailipa sasa hivi. Yani kila kitu chako kinakuwa public. Kuna watu sisi kama ma CIA vile, yani tumetumwa mchana usiku tuko kazini kwa ajili ya kuwapa mafani wenu ama mafans wenu update ya kinachoendelea kwenye maisha yenu. Kuna watu watasema mbona nyi wambea sana mnafuatilia maisha ya watu? Yes, tunafuatilia kwa sababu ndo kazi yetu, na wewe uko hapo unasikiliza na kuendelea kutufuatilia na kutusubscribe kwa sababu unapenda. Yes, kwa hiyo acheni zile comment zenu za oh, nyewe wambea sana mnafuatilia maisha ya watu, na wewe mbea sana ndio maana unatusikiliza kila siku na unatufuatilia. Yes, na kama unataka habari ngumu ngumu nenda kwa Millard Ayo, nenda ITV, nenda TBC. Okay? Maana mmenitoa hadi kwenye reli kutokana na comments zenu ambazo nimepitia kuziona siku hizi mbili tatu. Yes. Kwa guys, habari ndio hiyo, duka la Paula Closet limefungwa. Kama ulikuwa una plan ya kwenda kununua kitu ama ulikuwa umesave kabisa nguo ya kwenda kununua, basi ujue tu hakuna tena Paula Closet. Lakini pia Elizabeth Michael hana duka pale lilipokuwa limefungwa, na anajitetea kwa kusema duka limehama, lakini hilo duka jipya ambapo amehamia hajaliposti mpaka sasa hivi. That means kwamba hakuna duka, na kama lipo basi ni duka hewa. Ila alipoona Mange Kimambi ameanza kuposti kwamba duka lake limefungwa, ndio akaenda kujitetea kwenye Instagram na kusema kwamba duka lipo ila limehamishwa. Kama mnavyojua Lulu anavyopendaga kumprove wrong Mange, na ndio anataka kuwahakikishia umma kwamba hajafulia kama ambavyo Mange amekuwa akimtangaza. Na sasa hivi Mange amemtangaza tena kwamba yuko zake huko nchi za watu, huko sijui wapi huko anafanyiwa surgery kwa ajili ya kuongeza shape. Na waibieni siri hizo jamani, msiende kusema. Yes, kwa hiyo hayo ndo mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. Guys, sina la ziada. Kikubwa ambacho ningewataka ama kuwaomba, muendelee tu kusubscribe.